Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Ama imekuwaje nzi na nyuki wakaonekana wako sawa ile?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mchezo mzuri ambao tumecheza hii leo, lakini tuna masikitiko makubwa kwa aina ya matokeo ambayo tumeyapata. Si aina ya matokeo ambayo tulitaraji kuyapata na si aina ya matokeo ambayo tunataka kuyapata hasa kipindi hiki. Moja kati ya kampeni yetu ni kuhakikisha kwamba hatupotezi alama hata moja katika michezo yetu ya ligi kuu ya NBC. Bahati mbaya zaidi tumepoteza alama mbili na hivyo kujiweka katika wakati mgumu kwenye mbio zetu za kupigania ubingwa wa ligi kuu ya NBC kwa msimu huu. Yote kwa yote, mechi ilikuwa nzuri na tulifahamu mechi ingekuwa nzuri na ingekuwa ngumu kutokana na ubora wa mpinzani wetu, na imekuwa ni mechi ya kupishana. Kuna wakati Azam wanakuwa bora, kuna wakati Simba wanakuwa bora, lakini dakika za mwisho Azam wakawa bora na akaweza kusawazisha na ngoma ikaisha 2-2. Sisi kwetu Simba Sports Club ni matokeo mabaya mabaya mno, kwa sababu mechi hii ilikuwa ni mechi ambayo tumeirenki katika mechi ambazo zinakwenda kutusafishia njia za kuchukua ubingwa msimu huu, lakini kwa bahati mbaya imekuwa ndivyo sivyo. Tumeambulia alama moja ambayo ni alama isiyokuwa na thamani sana kwa upande wetu. Tumeshapoteza, hatuna budi kulipokea hilo, na cha mbele yetu hivi sasa ni kuangalia bado nafasi ya kupigania malengo yetu yapo wazi. Tumesaliwa na mechi 10. Wanasimba hatupaswi kukata tamaa wala hatupaswi kuingia kwenye lindi la kulaumiana kwa nini tumepoteza hii leo. Lazima kila mwanasimba atambue ya kwamba tumecheza na timu bora, na mwanzoni nilieleza ya kwamba Azam na wenyewe hawako tayari kupoteza dhidi ya Simba na wanaenjoy ama wanapata raha kupata matokeo yoyote yale mazuri mbele ya Simba. Kwa hiyo hawakuja kinyonge, wamepambana, wamepata sare. Kwao ni furaha kubwa kwa sababu wametimiza malengo ya kumtibulia Simba, lakini kwa Simba ni majonzi makubwa kwa sababu alama ambazo tumezipata hazitusaidii pakubwa kwenye malengo yetu. Lakini tunafanyaje sasa baada ya leo? Baada ya leo ni tunanyanyuka wana Simba na kupanga mkakati mwingine madhubuti katika mechi zijazo. Mechi zinazokuja ni mechi 10 zimesalia, hapo nazungumzia pointi 30. Twende tukapambane wana Simba, tuchukue alama hizo 10 ili tujiwekee ama tuishi kwenye malengo ambayo tumejiwekea msimu huu. Bado haijaisha.
Sema kuna mechi 10 pointi 30, lakini ndani yake kuna Yanga katika mechi hizo 10. Na ashua vipi kama mtachukua pointi zote?
Ya, tunakwenda kujipanga na kupigania pointi hizo 30. Ukiangalia kwa msimamo hivi sasa, maana yake mechi yetu ya tarehe 8 ni lazima tushinde ili tuweze kurejea kileleni. Kwa hiyo tuna kila sababu wana Simba, badala ya kukaa kichwa chini kwa sare tulioipata leo, tunyanyuke twende tukapiganie alama 30 ambazo ziko mbele yetu. Tukipata ushindi tarehe 8, maana yake ni kwamba tunarejea kwenye comfort zone, tunarejea kwenye kiti chetu cha kilele cha ligi kuu ya NBC, na baada hapo tunaanza kufukuzia malengo yetu. Kwa muda uliopo hatuna muda kabisa wa kuendelea kulaumiana wala kuangalia kitu gani kimetokea. Muda uliopo ni muda wa kuendelea na mapambano. Dada wa Yanga uliza.
Ahmed bado
Nataka nichukue swali kwa dada wa Yanga.
Kuna namna ambavyo kutokufanya sabu kwa mapema kulikwamisha baadhi ya viwango vya wachezaji, tunaona walikuwa wana delay kwa baadhi ya matukio. Wewe kwako umechukuaje?
Mambo yote ya kiufundi yanabaki nayo Mwalimu Fadlu. Yeye ndo anaweza kuwa kwenye nafasi nzuri ya kueleza kwa nini alichelewa ama kwa nini hakufanya mabadiliko kwa haraka. Yeye ndo anajua kinaga ubaga alikuwa anatafuta kitu gani katika mchezo wa leo. Mimi ninachoweza kusema tu kwamba vijana wetu wamecheza kwa ubora wao, lakini Azam na wenyewe walikuwa bora, hasa katika dakika za mwisho wameweza kutuadhibu, ngoma imeisha 2-2. Mpira una uncertainty nyingi.
Angeweza kufanya sabu na bado tukasema aliwahi kufanya sabu, yule alikuwa bado ana uwezo wa kucheza. Amechelewa kufanya sabu, ndio tunaweza kuangalia kwamba amechelewa kufanya sabu. Kwa yote ni mipango ya mwalimu ndiyo ambayo inaamua mechi iweje. Sisi kwetu wana Simba ni kupokea matokeo tuliyoyapata, hata kama yanaumiza kiasi gani, lakini tunayapokea na tunaendelea na mechi zijazo. Mwalimu huyu huyu sabu hizo hizo ambazo amekuwa akifanya aidha kwa kuwahi ama kwa kuchelewa katika mechi nyingine ndizo ambazo zimekuwa zikitupa ushindi. Kwa hiyo hii leo game plan yake pengine haikuenda sawa sawa, na kumbuka Shemaloni aliumia mwanzoni kabisa. Kwa hiyo ukifanya sabu kama ile lazima mwalimu uweze kureserve sabu nyingine unakuja kufanya kwa namna gani. Kwa yote mwalimu Fadlu amefanya kila kitu kinachowezekana. Lazima tuwape credits Azam FC ya kuweza kuchomoa, kwa sababu ukiangalia aliyekuja kusawazisha ni mchezaji ambaye ameingia kutoka kwenye mabadiliko. Maana yake ni kwamba mwalimu wao aliweza kuona ya kwamba huyu nikimuingiza na kwa namna Simba walivyo tunaweza tukanufaika. Kwa hiyo mwalimu alikuwa ahead akanufaika na jicho lake, na hatimaye wamepata matokeo mazuri kwa upande wao.
Ahmed, unadhani Azam waliwakamia?
No, wamecheza kwa uwezo wao, na nilisema tangu mwanzo Azam ni timu nzuri. Achilia mbali matokeo ambayo wanayapata mabaya mabaya katika mechi za hivi karibuni, lakini Azam ni timu nzuri na hakuna mtu ambaye anapenda kufungwa na timu ambayo analingana nayo. Yaani Azam anaweza akapoteza mbele ya Pamba alafu akawa very comfortable, lakini akipoteza mbele ya Simba inamuuma zaidi kwa sababu anaingia kwenye kundi kubwa la kuzodolewa. Sasa nani anapenda kuishi maisha hayo ya kuzodolewa? Na wanafahamu kwamba ukipata matokeo mazuri mbele ya Giant unapata heshima kubwa. Nani atake hiyo heshima kubwa? Kwa hiyo wamecheza kwa kiwango chao, na hao ndio Azam wanapokuwa kwenye ubora wao.
Bwana Ahmed Ally, kiwango cha Elie Mpanzu goli la kwanza, lakini pia kiwango cha Norway Kibu Dennis umekiona kwa namna gani?
Ya, kiwango kizuri. Elie Mpanzu ameturejesha kwenye mchezo baada ya kupoteza goli la mapema, akaweza kutumia uwezo wake na kusawazisha bao ikawa 1-1. Kibu Dennis naye vile vile kwenye ubora wake ameendelea kupambana na amesaidia timu, tumepata matokeo haya ya sare. Yote kwa yote, kila mchezaji wa Simba hii leo ametoa kile ambacho ana uwezo nacho kukitoa, lakini mpinzani na yeye alikuwa kwenye mipango kazi yake na akaweza kumzuia Simba. Kila mchezaji wa Simba alikuwa kwenye top performance na tulichokipata ni kutokana na upinzani wa mpinzani wetu.
Ahmed,
Unaambiaje watani kuelekea mchezo wa tarehe 8?
Nani?
Watani zenu.
Ya, tarehe 8 bado hatuwezi kuanza kuitolea macho sasa hivi kwa sababu tuna mechi nyingine hapa katikati, tena mechi ngumu dhidi ya Coast. Nyote mnakumbuka matokeo ambayo tuliyapata hasa katika duru ya kwanza dhidi ya Coast hayakuwa matokeo mazuri. Kwa hiyo hatuna budi kujiandaa vilivyo kuelekea mechi hii ili twende tukapate matokeo. Tukishamalizana na Coast sasa ndio tutaanza kujadili tarehe 8 tunaingiaje katika mchezo huo muhimu kwa upande wetu.
Mmejipangaje kuelekea mchezo wa Coast ikiwa mmepoteza kwa goli 2-2 katika ardhi ya nyumbani na sasa hivi unaenda kumfuata katika ardhi yake ya nyumbani?
Ya, mwalimu atatengeneza mpango kazi kuelekea katika mchezo huo. Na lazima tutambue tena ya kwamba sio mchezo mwepesi. Yaani ni mchezo mwingine mgumu ambao tunakwenda kucheza nao. Tena inawezekana ukawa ni mgumu maradufu zaidi ya huu wa Azam FC. Kwa hiyo tunapaswa kwanza kuangalia mechi ya leo tumefeli wapi dhidi ya Azam, kuangalia makosa ambayo tumeyafanya leo tusirudie katika mchezo dhidi ya Coast, na baada hapo tutengeneze mpango kazi kuelekea mechi hiyo. Sio mechi nyepesi hata kidogo dhidi ya Wagosi wa Kaya, hasa wanapokuwa katika ardhi yao ya nyumbani. Tunapaswa kufanya tathmini ya kina, leo tumekosea wapi, na mechi ya sare ya 2-2, mechi ya kwanza na Coast tulikosea wapi, tuweze kutengeneza mpango kazi thabiti, twende tukacheze na Coast ya Arusha.
Ahmed, unasimamia ule usemi wa nyuki na nzi ama unautengua hapa baada ya sare hiyo goli 2-2?
Nyuki nzi naye amekuwa nyuki kwa sababu amekuwa serious.
Amejitahidi au?
Amejitahidi, amejitahidi.
Kwa sasa hivi ni nyuki kwa nyuki.
Nyuki kwa nyuki.
Umebadilika haraka.
Kwenye nini?
Umebadilika haraka kwenye kauli yako.
Nyuki na nzi.
Nzi na nyuki wote ni wadudu na wana jina lao la kitaalam insects. Sasa tofauti yao ni moja tu, ni userious na kutokuwa. Kwa leo nzi ameamua kuwa serious. Akishakuwa serious automatic anakuwa ni nyuki.
Anatengeneza na asali.
Anatengeneza na asali.
Unaamini userious utaendelea kwake?
So rahisi wewe. Kamaliza. Kamaliza.
Leo umelambishwa ice cream.
Hatujalambishwa ice cream. Tumebanwa mbavu.
Wewe unatumia ice cream?
Natumia. Kundi la pili ambalo hawajapata tumalize kabisa.
Mike, Mike.
Oya, oya, oya.
Mike.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.